Afisa misitu kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Kanda ya Mashariki TFS Nassoro Mzava amesema ni muhimu kwa Watanzania kuheshimu sheria za uhifadhi wa uoto wa asili ili kulinda miti aina ya mikoko na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Akizungumza na viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na kata kutoka maeneo yenye mikoko jijini Dar es Salaam, Mzava amesema kuwa Tanzania ikiweza kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi itaweza kupiga hatua za maendeleo. Nazareth Ndekia ameandaa taarifa ifuatayo.
Hawa ni baadhi ya viongozi wa serikali ngazi za mitaa, vijiji na kata wanaotoka katika maeneo yenye misitu ya mikoko jijini Dar es Salaam ambao wamekutana kwa lengo la kujadili suala la usimamizi na uhifadhi wa misitu ya mikoko katika maeneo yao. Mkusanyo huu unanipa fursa ya kuzungumza na afisa misitu kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Kanda ya Mashariki, Nassoro Mzava. Amesema sheria ya misitu namba 14 ya 2002 inatambua maeneo ya mikoko na hifadhi ya taifa.
Misitu hii ya mikoko kwanza ni misitu iliyohifadhiwa kisheria, na maana ya hifadhi ni kwamba maeneo ya misitu ya mikoko hayaruhusiwi kufanyika kwa shughuli yoyote ndani ya hifadhi hizo za mikoko.
Kwa upande wa viongozi hawa, George Rupia na Sauda Athmani wanazungumzia umuhimu wa uhifadhi wa mikoko katika mazingira wanaoishi.
Maeneo yale ikiwepo mikoko mingi ni sehemu ya mazalia ya samaki, kwa hiyo ni kitoweo kwa wanajamii hao. Jambo la pili ni inazuia mazingira, kwa maana ya kwamba ile bahari inakuwa ifani haiwezi kukua.
Kwa mfano, kuweza kuzuia zile kingo za bahari, kuweza zisisogee katika makazi ya watu.
Misitu ya mikoko ilianza kuhifadhiwa na wakoloni kuanzia miaka ya 1928 na wananchi wametakiwa kulinda na kuhifadhi misitu hiyo kwa kuwa ina msaada mkubwa katika kipindi cha mabadiliko ya tabia nchi na huzuia kumomonyoka kwa kingo za mito na fukwe za bahari. Nazareth Ndekia, TBC, Dar es Salaam.